Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Rafflesia arnoldii ambayo hujulikana kama ua la maiti ni aina ya mmea wa maua katika aina ya vimelea vya Rafflesia. Unajulikana kwa kuzalisha maua makubwa zaidi duniani. Pia una harufu kali kama mwili wa mwanadamu uliooza ama nyama iliyooza. Hiki ndicho kilichosababisha kuitwa jina la maua ya maiti ama ua la mauti. Nchini Indonesia hujulikana kama maua ya kitaifa, likiwemo Rafflesia, jasmine nyeupe na mwezi orchid. Yalianza kutambuliwa rasmi kama maua ya kawaida ya kitaifa huko Indonesia kama Puspa Lanka katika amri ya rais wa nne wa taifa hilo mwaka 1993. Historia ya maua haya. Mtu wa kwanza kupata sampuli ya Rafflesia alikuwa ni mchunguzi wa Kifaransa Louis Auguste Deschamps, ilikuwa ni mnamo mwaka 1765 mpaka 1842. Huyu alikuwa ni mwanachama wa safari ya kisayansi ya Kifaransa kwenda Asia na Pasifiki. Wakati wa safari hiyo alitumia miaka takribani mitatu kwenye Java, ambapo mwaka 1797 alikusanya specimen ya kile kinachojulikana kama Ara Patma. Wakati wa safari yake ya kurudi, meli yake ilitekwa na Waingereza, nchi ambayo Ufaransa alikuwa na vita nayo, na hati zote za maelezo yake vilichukuliwa pia, yakiwemo maelezo kuhusu maua hayo. Baada ya hapo, msomi wa Uingereza Joseph Arnold na mheshimiwa Sir Stamford Raffles, mwanzilishi wa Singapore ya kisasa, walikusanya sampuli ya aina nyingine ya Rafflesia aliyoipata mtumishi wa Malaysia huko Sumatra, Bengkulu mwaka 1818. Baada ya muda, Joseph Arnold alipata homa na akafariki dunia baada ya ugunduzi huo. Lady Raffles ambaye pia alikuwamo katika specimens ikikusanywa kumalizia kuchora rangi ambayo Arnold alikuwa ameanza ya mmea huo, na ilipelekwa kwa Joseph Benki pamoja na vifaa vilivyohifadhiwa. Kisha benki ilipitisha vifaa vyote kwa Robert Brown wa makumbusho ya Uingereza na msanii wa mimea Kiwi Franz Bull. William Jack ambaye alikuwa ni mrithi wa Arnold huko Sumatra, akifahamu kuwa Deschamps mgunduzi halisi wa ua hili, licha ya kupoteza maelezo yake, angeweza kuchapisha jina kwa jeni iliyogunduliwa wakati wowote, yaani kulipatia jina ua hilo, kwani yeye ndiye mgunduzi, ila aliporwa na Waingereza. William Jack alikimbilia kuandika maelezo kuhakikisha kuwa hii ni mimea ya Uingereza. Maelezo ya rasimu hii yalifanyika kwa utayari, ikiwa kuna neno ambalo Ufaransa walikuwa karibu kuchapisha, huku wanasubiri makumbusho Uingereza ili kuzalisha toleo lililoandaliwa vizuri zaidi, ndipo na wao walipe jina. Jina la Rafflesia aliyepewa heshima Raffles na kupendekezwa na Brown ambaye awali alitaka kuliita Arnoldii badala ya Arnoldii. Ilithibitishwa na S.F. Gray katika ripoti yake ya mkutano wa Linnean Society wa London Juni 1820, kama ilivyochapishwa katika Analisi ya Falsafa mnamo Septemba mwaka huo huo. Aina hii ya Rafflesia arnoldii ilielezwa rasmi kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1821 na Brown, hivyo kwamba Arnold alikuwa ni kumbukumbu baada ya yote, hivyo walilipa majina la Rafflesia arnoldii. Maua haya ni vigumu sana kupatikana katika misitu mbalimbali. Maua haya yananuka sana kama nyama iliyooza. Haya ni maua ya Rafflesia arnoldii.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.